Hii inaonyesha jinsi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anavyotupenda na kutuamini watu wa Iringa. Tuendelee kufanya kazi, tusikilize uongozi wake na ushauri wake na anapotuhamasisha ili tuweze kunufaika katika awamu hii ya tano kwa namna ambayo ingeweza kuwa labda hata awamu tatu nne katika awamu moja. Iringa, wilaya ya Iringa inaweza kugawanyika katika maeneo matatu ya uchumi. Kuna eneo la mashariki kuusungwa huko mpaka Kumfindi kula, hali ya hewa inaruhusu aina fulani ya mazao ambayo ya biashara: chai, kahawa, ngano, ufugaji, matunda. Wazungu walihamia huku wakawa wanasema kule Kenya kulikuwa kunaitwa Kenya Highlands, huku wakasema Southern Highlands kwa sababu ya maeneo hayo ya mashariki. Mpaka leo kuna miti, kuna uchumi wa chai ni mzuri. Eneo la pili ni hapa katikati hapa, ambayo Isimani ni mojawapo, na kwetu Tosamaganga ni sehemu hiyo, na Kurudunguluinyi Kukalenga nayo iko katikati hapa hapa. Sasa hapa Isimani ilikuwa inalisha karibu Tanzania nzima kwa mahindi, lakini kama alivyoeleza ndugu yangu waziri, Mheshimiwa Waziri Lukuvi, kilimo kile kimefuja ardhi. Lakini mimi naamini watu wa Isimani kwa jitihada mlizoonyesha miaka ya nyuma na kuzalisha mahindi ardhi ilipokuwa inaruhusu, mnaweza kuhamisha nidhamu na utaalamu ule kufanya kitu kingine cha uchumi katika ukanda wetu huu wa katikati. Kwanza kupanda miti, tupande miti. Ukame huu unatokana na miti iliyokatwa kama anavyosema ndugu yangu, lakini pia tumesikia hapa kuna madini, kuna dhahabu. Tuchangamkie hilo, tuwe wabunifu. Ukanda huu wa katikati tuwe na namna ya kuzalisha na kupata kipato kikubwa. Tusipofanya sasa, tukiwa chini ya rais huyu, hatutafanikiwa tena. Tujitahidi. Kuna ukanda wa tatu huko bonde la Ufa, Mheshimiwa Lukuvi nako anasimamia Pawaga, Idodi. Kule ni eneo la mazao tofauti. Unaweza kulima mpunga, unaweza kulima matunda yanayohitaji joto, na ni eneo la utalii na uvuvi. Pato la Iringa ukichanganya kule Udzungwa na jitihada zenu hapa na utalii uliopo kule magharibi, tutatoa mchango mkubwa katika taifa letu. Nina hakika katika vikao vya hapa, Mheshimiwa Rais yuko hapa, mtamkumbusha kuhusu barabara ya kwenda hifadhi ya Ruaha, mtamkumbusha kiwanja cha ndege cha hapa Nduli, lakini hicho kimeshatolewa maamuzi. Kilichopo sasa ni kumshukuru ili utekelezaji uanze haraka. Nyera, asante sana kuitangana kaka.